Kabisa ni Shari Afrika. Unasema tuseme nini? Aste aste,
Aste, aste, pole pole tu.
pole pole.
Mwisho ni nini? Tutapepea.
Aya, karibu sana katika studio zetu.
Nashukuru sana.
Mbona Shari ya Afrika?
Shari ni jina yangu utotoni. Anti zangu alikuwa no, nilikuwa Kasuku, nilikuwa jina mbili.
Ulikuwa mshari? Okay.
Kuna Shari Shari na kuna Kasuku. So Kasuku ni kwa sababu nilikuwa naongea sana. Nilikuwa naongea sana hadi nafunikwa mdomo na sellotape. So eventually venye nikakuwa msanii, nikijaribu kutafuta jina, nikaandikia mafans wangu jina tatu. Kulikuwa na Shari Afrika with a K, kulikuwa na Shari Afrika with a C, and then kulikuwa na, sikumbuki ya tatu ilikuwa nini. Then mafans wakachagua hiyo, so nikaamua Shari Afrika with a K.
With a K. Okay. Na uko na kijana mtanashati hapa ndani ya studio.
Kabisa.
Anaitwa nani?
Ningependa ajiseme.
Kabisa. Sikia sauti yake pia.
Kwa majina mimi naitwa Victor Wallace.
Victor Wise.
Victor Wallace.
Wallace.
Yes.
Okay.
Pale kwenye mitandaoni najiita Victor Wallace Music. Kwa hivyo utaweza nipata kwa hayo majina.
Naam, karibu sana. Labda kwa Shari Afrika, kwa wengi ambao labda wanakuona kwa siku hii ya leo, umekuwa wapi?
Naam.
Umeimba kwa muda mgani? Ama ndio mgeni sana katika hii game?
Yeah. Siwezi sema mgeni sana, pengine kwa industry, lakini sahii nimesha jaribu jaribu kutia mizizi hapa pale, hapa na pale na hapa pia leo.
Kita mizizi kabisa, karibu sana. Na una sauti tamu kabisa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Lakini ulijuaje ndoto hii yako ya kuwa mwanamuziki? Uligundua vipi?
High school form 1.
Okay.
So nikiingia form 1 kulikuwa na talent competition inaitwa Ng'ia Girls Idols. So walikuwa na mtu mwenye ameimba the best, watu wakachia kabisa, wakapiga nduru, wakajaza the house, huo ndiye ana win.
Okay.
So niliitwa nikafanya one audition. Lakini deskmate wangu alikuwa ameniandikisha niende ni perform, sikuwa najua until hiyo siku ya competition. Akaniambia, "Yo, nilikuandikisha, unafaa kwenda kuimba juu unajua kuimba." By then sikuwa bado najua hata naweza, nilikuwa napenda kuimba lakini sikuwa najua naweza kabisa.
Unajua tu una sauti nzuri, lakini sio level ya kwenda paka kwa mashindano.
Kabisa. So nikaenda katika mashindano nikashinda. Surprisingly, mimi nilikuwa surprised, sikuwa na expect. So when I won, nikaanza sasa kuandika mangoma. So of course kama kila mtu nilianza na ngoma za Mungu, nikamwandikia ngoma zangu nikimsifu na nikimwambia vile nampenda. And then sasa ndio nikaanza sasa kuandika ngoma pia za kufunza dunia,
Za ulimwengu.
za ulimwengu.
Na Wallace, mlipatana wapi? Ukasema kwamba sisi sasa tushikane tuanze kufanya hii kazi pamoja.
Yeah. So Wallace alinitumia DM kwenye Instagram.
Okay. Oh.
Aliniambia anapenda sana mziki yangu na akaniambia yeye anacheza gitaa na iwapo kuna siku ningependa mtu ambaye anaweza nichezea naweza mtafuta.
Okay.
So juzi juzi tu hata tumeanza tu kucheza pamoja juzi, juzi juzi.
Ambayo ilikuwa ni lini?
So on World Make Music Day 21st June nilikuwa na perform Kisumu, Dunga Hill Camp.
Which year? This year? Okay.
So nikitafuta guitarist ndio nikampigia, akakubali, alikuwa excited to join the team. So yeah, tukafanya Make Music Day and then sasa leo tena ni siku yetu ya pili, si ndio?
Oh.
Yeah.
Ingekuwa siku ya kwanza ningesema happy birthday ama ingekuwa vibaya?
I know, hata sasa hivi bado unaweza mwambia happy birthday, yeah, bado tuko honeymoon.
Bado mko kwa birthday mood. Ukisema honeymoon unamaanisha nini?
Birthday ya honeymoon ama honeymoon ya birthday.
Oh, si honeymoon. Okay. Sawa. Mbona ukachagua muundo huu wa Kiafrika?
Ni vile nililelewa.
Okay.
As much as nilizaliwa Nairobi,
Unapenda hiyo vibe.
shortly tu kidogo nilipelekwa ushago. So nimelelewa ushago na my grandparents.
Okay.
Nikiwa tu in the culture, in the traditions, nikiongea Kijaluo. So nimezoea, hiyo ndio maisha yenye mimi ninajua. Hii ingine ya Nairobi ninakuja tu kusoma soma sahi. But so since nimelelewa na that cultural upbringing, ilikuwa tu ina feel natural for me to go that way.
Okay.
And also pia nikiandika Nyimbo zangu za Kiafrika ni rahisi sana kwangu.
Okay.
Ni rahisi sana kwangu. Yeah.
Sijui nakuangalia naona Suzanna Owiyo mdogo.
Ah, huyo ni my biggest inspiration.
For real?
Kabisa.
Kabisa inaonekana mpaka kuimba, mpaka performance yako, sijui kwamba inanivutia nyuma nikikumbuka Suzanna Owiyo akiimba.
Mwanamuziki mashuhuri kabisa.
Ni nini ambacho umekipenda kwake Suzanna?
Ah, kila kitu venye amejipackage first of all, and then alikuwa able ku achieve so much when she was still so young. So akiwa bado mdogo unaona alikuwa anaimbia Mandela, unaona amekutana na Barack Obama.
Ndio maana umeimba sana nyimbo ya Mbilia, ni Mbilia Bel kama sijakosea.
Napenda Mbilia Bel, napenda Mbilia Bel.
But kuna kitu umeimba mpaka jana nikawa nakusikiza nikasema kumbe sisi huwa tunasema maneno yetu. Kuna chorus anasema Nairobi, ni Nairobi kweli? Mombasa.
Kuna ziko mbili tofauti. Kuna ya Elodie Mapasa.
Oh, okay.
So yeye ameandika na Kikongo Lingala. And then, so yeah, akarudia na sasa Kiswahili ndio inakuwa Nairobi, Mombasa,
Yeah, Nakuru, Kisumu.
Kisumu.
Oh, so tuko sawa.
Kwa sawa.
Okay, sawa sawa. Mbona muundo huu wa mziki? Because wengi wanakuona Shari Afrika wewe ni mdogo, wange expect labda Shari Afrika foke foke, magengeton, ma what what.
Yeah. Niko na, oh, siwezi sema ni gengeton, but niko na ngoma ya kwanza yenye ilinitoa ilikuwa tumefanya na Trio Mio, inaitwa Serereka. Ni hip hop.
Okay.
Siwezi sema ni juu Trio Mio si gengeton artist. Yani hip hop artist. So it's a hip hop song but normally inakuanga played kwa most gengeton places.
Maclub.
So kuna watu wananijua kama a gengeton artist kama hawajatafuta kazi zangu zingine, lakini saa watu wananijua kamili kamili kabisa, wanajua mtindo ni huu.
Mtindo ni huu. Kwa hivyo tukupatie nafasi kidogo uweze kututumbuiza kabla turudi tena kuulizana maswali.
Nitashukuru.
Okay, karibu.
Hey, Junior Gombo, I gombo with a big boy. I need somebody with a big toy. Shopping your body tena see a toy. Hey, Junior Gombo, yeah. Mielongoma with a big boy. Anizungushe in his big toy. Shopping your body tena see a toy. Eh, eh. My Johnny Walker to sip, sip. I wanna go on a trip, trip. Nipige luku na drip, drip. Waseme new girl who this, this. Oh yeah, eh, eh, oh yeah. Nataka dola kwenye ngefe. Oh yeah, eh, eh, oh yeah. Tunapurura kwenye hewa kule. Can the real sugar daddy stand up? Jatela manyi awa stand up. Can the real sugar daddy stand up? Mubaba manyi awa stand up. You're my sweet, sweet love. You're my sweet, sweet love. Aye, jango la ye bedo kodi. Aye, jango la ye gero kodi. Untoe streets unipapase kwa sheets. Wakbonga shit wape kidole cha kati. Nipende penzi lifikie kwa wazazi. Ushakipata kile unachohitaji. You're my sweet, sweet love. Yeah, you're Sweet, sweet love. Oh no, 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 you're my, you're my, you're my sweet, sweet love. You're my, you're my, you're my sweet, sweet love. Nimpate wapi huyu papi? I'm willing to give you my body. I'll make you happy. Give me money. Ooh, yeah, yeah, yeah. Endera nalo ama egese, nitingishe kiuno nikitese, ukitaka dhudha nimebeba. Hey, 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 yeah. Ninataka kuvaa vizuri ila pesa sina, yeah. Ninataka kula vizuri ila pesa sina, yeah. Cha, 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 cha. You're my, you're my, you're my sweet, sweet love. Hey, yeah, yeah, yeah. You're my, you're my, you're my sweet, sweet love. Hey, you're my, you're my, you're my sweet, sweet love. Oh, la, la, la. You're my, you're my, you're my sweet, sweet love. Aye, eh, jango la iye bedo kodi. Anaye, eh, jango la iye gero kodi. Untoes unipapase wakibonga. Ah, untoe streets unipapase kwa sheets. Wakibonga shit wape kidole cha kati. Hey, chunya gombo, agombo wuotho with a big boy. I need somebody with a big toy. Shopping your party tena si a toy. Hey, yeah, chunya gombo ewa. Mielongoma with a big boy. Anizungushe in his big toy. Shopping your party tena si a toy. Hey,